Naam, waligani fajetu wa Fety Media, ni time nyingine tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kem kem, habari kubwa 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 kinoma noma kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Basi nichukua saa huu kukaribisha kwa ambaye ni new person ambaye anajiunga na sisi Fety Media, basi hakikisha kujiunga kwako kunakuwa sio kwa mashaka mashaka, ingia miguu yote ndani, hutojutia kile ambacho utakuwa umekikuta huku ndani. Basi nikukumbushe pia kusubscribe kwa ambaye bado hujasubscribe, lakini pia kutani on notification kwa ambaye hukutani on notification. Hivi vitakuwa vitakusaidia wewe kuzipata habari kwa haraka zaidi kutoka hapa kwetu Fety Media. Lakini nikukumbushe kwamba Fety Media tuko kule Instagram kama Fety_media TZ, unatupata kule moja kwa moja. Lakini pia nikukumbushe kwamba Fety Media tuna habari kemkem, habari za michezo, burudani, siasa, entertainment kama unavyojua ndo mahala pake, lakini pia masuala fulani fulani ya mikasa tunakusogezea kupitia na kupenda Fety Media, sababu we don't want to be tuna masuala ya entertainment, hapana. Sometimes you have to kuja kutoa au kuja kutoa mchango fulani katika jamii. That's why tunakuwa tunakuletea habari ambayo jamii huwa inakutana nayo, sio jamii tu, lakini pia hata wewe ndugu yangu, na baadhi ya vitu umekutana navyo, you never forget in your life, in your whole life you can't forget kabisa kabisa kabisa. So ni vitu kama hivyo hapo. Tuachane na upande huo bana. Leo nimekusogezea habari kubwa kubwa kinoma noma ambayo imekuwa ikizungumzika midomoni kwa watu kwa muda mwingi au kwa muda mrefu sana, baada tu ya kutokea au baada tu ya kuwa like announcement kama kutoa nani tangazo fulani baada ya kile kitu ambacho kimeendelea kati ya watu wakubwa wawili, wasanii wakubwa wawili kutoka katika record label ya WCB, ambaye miongoni mwa hao tunakutana na CEO mwenyewe, lakini pia na msanii wake Zuchu, baada ya kile kitu ambacho kimehappen kwa takribani miezi au mwaka sasa, fununu fununu za kutoka kimahusiano na nini na nini, surprise hapa na pale South Africa hivi na vile. So watu tukaja kuconnect kwamba that people ni watu ambao ni wapenzi bila shaka yoyote, na wali improve kwamba wao ni wapenzi, japokuwa familia zimekuwa ni ngumu sana kwa wao kutuweka wazi kwamba hao watu they are real lovers. So tunaona tu akienda kwa upande wa Khadija Kopa anazungumza yake, kwa Mama Dangote pia anazungumza yake, lakini mwisho wa siku ikitokea shughuli yoyote kwa WCB pale au mtoko wowote, basi tunaona wawili hao wakitoka kimapenzi kabisa na wakiwa na happy moment kama wapenzi. Lakini sijajua mpaka leo kwa nini familia hizo mbili hazijataka kuconfirm kwamba watu wawili walikuwa ni wapenzi. Naweza kazungumza kihivyo kutokana na skendo za hapa na pale ambazo zinaendelea kwa sasa hivi. Lakini jana imekuwa ni siku ya kitofauti sana baada ya shughuli nzima ya mdogo wa Diamond Platnumz ya ndoa kumalizika. Sasa tukaja kuamka na jambo zito siku hii ya leo baada ya kuonekana kwa posti ya mwanadada Zuchu akiwa ameandika kwa hisia kali kabisa kile ambacho akaona kwamba kwa upande wake yeye kwa that time ni right kukiandika, si kunyamaza tena kimya. So ni kitu ambacho naenda kukusomea ambacho ameandika mwanadada huyo Zuchu katika posti yake. Umeona eh? Kaandika "Hello fan and family, I had to post this clear. You know, I had to post this clear. My consistency kuanzia leo hii mimi na Nasibu," akamtaja kabisa jina bila kutaka kuficha, "Diamond Platnumz hatutoki pamoja. I know this has been our thing, but as hard as it is kumwacha mtu anayempenda, hii naomba Mungu iwe ya mwisho na nianze maisha mapya. Mapenzi ni heshima, kwa bahati mbaya sana iko kimekosekana kwetu." Umeona? As for him, bado tuna kazi za pamoja. I wish him and his family the absolute best. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii siyo riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha, ama baada ya kusema haya naona kabisa naenda kuanza kurasa mpya kwenye maisha yaliyojaa furaha, huruma na amani.
As for now, kazi iendelee and I'm single. So ni kitu ambacho alikuwa amekiandika mwanadada huyu hapo Zuchu, lakini kukaa kidogo bwana, ndugu yangu, tukaja kuthibitisha au kuthibitisha kile ambacho akaja ku reply ndugu yetu Diamond Platnumz katika ujumbe mzito ambao alikuwa ameondosha Zuchu kuhusiana na mapenzi yao kuvunjika. Akaandika na nukuu, basi wadau, ndio kama mlivyosikia matikiti yamenidondokea, hivyo nahitaji sana huruma na ukaribu wenu kipindi hiki cha ujane wangu, ili walau kupata nguvu na faraja kwenye kipindi hiki kigumu. Umeona eh? But nje ya hapo ikumbuke Diamond Platnumz alikuwa au ana official DJ ambaye ni Ala DJ, ni ndugu yake huyu, ni mdogo wake, lakini pia amekuwa akifanya kazi pamoja. So tukaja kuona yeye Romy akaja kuwa na mtazamo tofauti kabisa na watu ambao walikuwa wanapost like kumwombea msamaha Diamond Platnumz kama kina Manara, yani kama hawajafurahishwa na hicho kitu ambacho kimetokea cha Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Akaandika Romy Johnson, samahani nimechelewa kucomment. Ehe, nilikuwa na kazi kidogo. Mwaya Zuchu, achana na Dai. Achana na Dai asije kukuzeesha mtoto wa watu. Bado mbichi kabisa. Umeona eh? Kama unamkubali Zu wetu gonga like hapa. So tumeona miongoni mwa watu wamekuja kitofauti, na amekuja na mtazamo tofauti kabisa ni RDJ, official DJ wa Diamond Platnumz. So tumeona wawili hao wakijibizana kwa kutumia hizo Instagram zao, na tumeona kwa Diamond Platnumz amekubali kile kitu ambacho Zuchu amekondoka, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na watu ambao wamepokea hilo jambo. Ikumbuke kwamba huko nyuma mwanadada Mange Kimambi, kama mnamfahamu, alikuwa amezungumzia swala hilo na nini kwamba wao hivyo sana wanatangazana kama wameachana, lakini mwisho wa siku ikaja ni issue ya kiki, tukaona wako pamoja tena. Sijui ni kung'ang'ania kama Mange Kimambi wanaozungumza au ni the way tu situation ilikuwa, wakagombana kidogo, baadaye wakaja kupatana. Sijapata kufahamu vilivyo zaidi kiundani, lakini mwisho wa siku tukaja kuona wawili hao wako pamoja tena, lakini this time tumekuja kuona tena issue kama hiyo imekuja kujibua katika hao wawili kwamba wameachana tena. Hatujui shida ni nini, lakini tuache tu na tuangalie mpaka itakapokuwa mwisho, kwa sababu tunaona mwanadada Zuchu kwa siku ya leo atakuwa na mazoezi yake ya lieso kuelekea katika show ya Full Moon Party ambayo itafanyika Kendwa huko Zanzibar, na tumeona Diamond Platnumz amezungumza pia ni I have to go in Zanzibar kwa ajili ya kwenda ku apologize kile kitu ambacho nimekifanya kwa upande wa Zuchu, amekupokea kwa ubaya. So let's cha msingi tu ni sisi kuwa pamoja, kuambatana na Fety Media ili mradi upate kupata hizo info ambazo zitakuwa zinaendelea zikihusu wao wawili. Comment uwezavyo kuhusiana na hii issue ambayo.